Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeazimia kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wadaiwa sugu wa kodi ya pango kwa kuwaondoa kwa nguvu kwa kutumia dalali wa mahakama. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa TBA Daudi Kondoro alisema wakala inadai zaidi ya shilingi bilioni 7.8 za kodi ya pango kutoka kwa wapangaji wa nyumba na zaidi ya shilingi bilioni 3.5 ni madeni ya taasisi mbalimbali za serikali.
Kimsingi, Wakala wa Majengo Tanzania pamoja na shughuli nyingine ni tumekuwa tukijikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa nyumba bora kwa ajili ya watumishi wa umma na viongozi katika maeneo yote nchi nzima. Kwa hiyo jambo hili tumelifanya na tumekuwa tukiendelea kulitekeleza, na nipende kusema tu kwa taarifa na takwimu zilizopo mpaka hivi sasa, nyumba tunazo 7116 katika mikoa yote, nyumba ambazo tumekuwa tukipangisha kwa watumishi wa umma na viongozi wa serikali. Lakini pia unapokuwa na ukubwa kwa kiasi kama hiki, jambo ambalo tumelifanya ambalo ni la msingi na limetusaidia sana ni kuwa na mfumo maalum wa uendelezaji na usimamizi wa milk ambao tunaita GRMS, ambao umekuwa ukitusaidia kukusanya takwimu lakini pia kufikisha taarifa kwa wale ambao ni wapangaji ili waweze kulipa kodi zao kwa muda mwafaka. Sasa kitu ambacho kimejitokeza kwa kipindi kirefu, kumekuwa na ulimbikizaji wa madeni ulimbikizaji ambao umekuwa ukifanywa na watumishi wa umma lakini pia viongozi wa serikali. Sasa jambo hili tumeliona na ni jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ambayo Wakala wa Majengo unatarajia kufanya. Na ndugu waandishi wa habari, mtambue kwamba hizi nyumba ambazo tunazipangisha ambazo zina watumishi na viongozi na wamekuwa na malimbikizo ya kodi, tunawapangisha kwa theluthi mbili ya bei ya soko, na kiasi kingine ni fedha ambazo zinatoka serikalini kama ruzuku kwa ajili ya ukarabati na maendelezo mengine. Na ndio maana hapo awali, kama mtakumbuka, nimesema naishukuru serikali kwa sababu fedha ambazo zimekuwa zikitengwa kwenye budget zimekuwa zikitolewa zote. Kwa hiyo hivi sasa ni wajibu wa sisi Wakala wa Majengo kuhakikisha kwamba malimbikizo ya kodi yote yanakusanywa, na hili ndio jambo la msingi la muhimu ambalo tumeona tuwaite na kuwashirikisha hapa ili muweze kutusaidia na kufikisha ujumbe huu kwa wananchi, lakini na wapangaji wote ambao wanapanga kwenye nyumba za serikali ambazo zinasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania. Katika kuhuisha huu mfumo niliosema wa ukusanyaji wa kodi, kutambua malipo ya kodi, lakini pia kupeleka control number kwa wale ambao tunawadai, mfumo umehuishwa kwa maana kwamba inapopita miezi mitatu mpangaji hajalipa, kutakuwa na kodi ambayo kutakuwa na adhabu ambayo atakuwa analazimika kulipa ambayo ni 20%. Hapo awali hii 20% ilikuwa ni fedha ambayo watu wanaenda kwenda kuidai, lakini sasa hivi itakuwa ni automatically inaongezeka kwenye kodi yake ya pango. Kwa hiyo hii ni taarifa pia ya ziada ambayo inapaswa ieleweke na ni kitu ambacho kipo na wapangaji wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo ningependa kuwajulisha hayo kwamba Wakala wa Majengo Tanzania umeanza kuhakikisha kwamba fedha yote iliyo nje, iliyo mikononi inarudi ndani ya wakala ili tuweze kuendeleza milki zetu na watumishi wengine ambao pia wanapata adha ya kupanga basi waweze kupata makazi yaliyo bora. Labda kitu cha ziada ambacho ningependa kuongeza ni kwamba kwa kutambua kwamba kumekuwa kuna adha ya watumishi wa umma kutoweza kulipa kodi kwa wakati, nadhani mtakuwa mmeona kwamba tumejitahidi kutaka kuondokana na adha hii kwenye nyumba zote ambazo sasa hivi tunajenga, tumekamilisha, tumekabidhi.
Tunaweka vitasa janja kwa maana kwamba tunaweza tukacontrol, na kama mtu atashindwa kulipa katika muda ambao ni sahihi, basi anashindwa kupata access ya kuweza kuingia kwenye nyumba ambayo amepangishwa. Kwa nini kunakuwa na malimbikizo ya kodi? Na ukiangalia kama nilivyosema, kwa sababu tunakodisha kwa theluthi mbili ya bei ya soko, moja, inawezekana wapo ambao wanafikiria kwamba kwa vile ni nyumba za serikali basi wanaweza wakaishi bila kulipa, lakini jambo hili tumelifanyia kazi, na kwa takwimu tulizonazo, fedha ambazo ziko nje na tunatarajia kwenda kuzikusanya ni shilingi bilioni 7.8. Kati ya fedha zote hizi, bilioni 3.5 ni fedha ambazo ni wapangaji wa taasisi za serikali. Sasa Wakala wa Majengo Tanzania kupitia board na kibali ambacho tumekipata kutoka wizarani, tulitangaza zabuni kwa ajili ya kumpata dalali wa mahakama kwa ajili ya kufanya mapitio, kuzunguka na kukusanya fedha hii ambayo iko mikononi mwa waliopangisha nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania. Na nipende kuwajulisha kwamba dalali wa mahakama ameshapatikana, anaitwa Twins Auction Mart, na hivi sasa ninavyosema, kupitia mfumo niliotaja wa GRMS ambao umehuishwa zaidi, tumeshirikiana na mamlaka ya mtandao katika kuhuisha mfumo huu. Wote ambao ni wapangaji, takwimu za wanadaiwa kiasi gani wanazo, namba ya ulipaji ambayo wanapaswa kutumia kwa maana ya control number wanazo. Lakini sisi, huyu dalali wa mahakama kuanzia tarehe 1 Disemba atazunguka kupitia wote ambao ni wadaiwa na kuhakikisha kwamba wanalipa. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba katika kipindi chote kabla ya tarehe 1 Disemba na huko nyuma, na ndio utaratibu wa kawaida kupitia kurugenzi ya Milk, tumekuwa tukifuatilia hizi kodi na ndio utaratibu wa kawaida, lakini kwa vile tunaona sasa kumekuwa na umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua ambazo zitakuwa ni stahiki na halali, kwa hiyo tutaanzia kutumia dalali wa mahakama kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo Wakala wa Majengo Tanzania utakuwa nyuma ya dalali wa mahakama. Dalali wa mahakama ndo atakayekuwa mbele kupita kukusanya kodi. Na kwa sababu jambo hili sasa linakuwa ni la kisheria, lina usimamizi wa mahakama, wale wote ambao watalazimika kuondoshwa kwenye nyumba na wakawa wana madeni, bado taratibu za kimahakama zitaendelea kutumika dhidi yao ili waweze kulipa hizo fedha. Na fedha hizi ndio ambazo tunapozipata zinatumika katika kuendelea kufanya ukarabati wa nyumba ambazo watumishi wanaishi, lakini ndio fedha hizi ambazo tunazitumia katika kujenga majengo mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumishi wanaendelea kupata makazi yaliyo bora. Hivi ninavyosema ni kwamba kuna ujenzi wa nyumba za watumishi ambao unaendelea kutokana na vyanzo kama hivi vya kupangisha katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kule Mwanza. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba hawa watumishi wa umma ambao wanapaswa kulipa kodi, wanapaswa walipe, lakini watambue kwamba sasa tunamtumia dalali wa mahakama, na kuanzia tarehe 1 Disemba shughuli hii itafanyika, na shughuli hii itafanyika nchi nzima.